Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla hatujaendelea katika kukihudhurisha au kuhudhurisha mkataba huu wa ndoa, nadhani bila shaka yaliyozungumzwa na khatibu wetu, ustadhi wetu Abu Shakir, shakarallahu lahu min ash-shukr al-jazil, Allah muhifadhi, Allah amlipe kheri. Yale yaliyozungumzwa kwenye ile hutuba yatakuwa yanafungamana na hili tukio, hasa kwa upande wa vijana wa kileo, kutokana na mambo mengi ambayo ya kisasa yanayotukabili. Hutuba ni nzito sana kwa sababu iko wazi, fupi, lakini imegusa kila sekta, imegusa kila upande, lakini ndani ya familia itakuwa imegusa zaidi namna wanaume wanavyotakiwa wawe na wake zao na waepukane na khiana kuwafanyia wake zao, lakini pia hata wanawake na wao pia inawagusa hutuba kwa kuwafanyia khiana waume zao. Nazungumza na vijana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika swala kama hili aliwaelekea kwanza vijana, japokuwa wote watahusika, na kuambia ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kwa hiyo aliwaelekea vijana. Kwa hiyo kila kinachozungumzwa katika matukio mbalimbali na mihadhara mbalimbali, basi vijana watahusika zaidi, kwa sababu nguvu inawasukuma kufanya chochote. Kwa hakika hasana uhalisia ulivyo, changamoto za ndoa sasa hivi zimekuwa ni nyingi sana. Changamoto za maisha ya ndoa kwa upande wa vijana ni hatari. Haeleweki kasoma dini, haeleweki hajasoma, namna anavyomnyanyasa mke. Lakini pia mwanamke naye haijulikani kasoma au hajasoma, mambo anayoyafanya kwa mumewe, kwa watoto wake tofauti kabisa. Sasa ndugu yangu bwana harusi mtarajiwa, hiki kifungo cha ndoa ni mkataba ambao mzito sana, mithaqun ghalidh, ni mkataba mzito, walakin akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo nasaha zangu kwanza katika nafsi yangu na kukunasihi wewe na wengine, shikamana na mkataba huu mzito, muomba Allah tabaraka wa taala akufanyie wepesi katika hili. Lakini pia tuwe na mazingatio makubwa tu kwenye aya ile ambayo inakaririwa mara kwa mara na mashehe zetu. Allah tabaraka wa taala anaonyesha wazi ukubwa wake, kadhalika na ule utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah jalla fi'ala katika aya hii ambayo katika masikio yetu singeni, singeni katika mihadhara, singeni katika majukwaa ama manabir, membari, singeni katika misikiti. Allah jalla waala anatuambia miongoni mwa ishara zake, miongoni mwa dalili zake, miongoni mwa alama zake yeye kuwepo kwake Allah tabaraka wa taala ni kukuumbieni nyinyi wenza ambao wenza hao nyinyi mkiishi nao mtatulia, mpate utulivu. Na hayo ndiyo malengo ya ndoa, kupata utulivu baada ya kuwa utulivu haupo. Lakini cha ajabu na masikitiko makubwa, ndani ya ndoa ndio kuna kuwa hakuna utulivu. Mtu akishaacha ndio wanaona kuna utulivu. Hii sawa sawa. Leo kuacha limekuwa jambo la fashion. Leo kujivua kwa wanawake ni jambo la fashion. Wanashindana bwana.
Wanapambana, wanashawishiana, wanaume wanawashawishi wenzao, takaa naye mpaka lini bana, acha naye. Kwa hiyo yeye amefanya wale wanawake kama vile nyumba za kupanga, anatoka kwenye nyumba hii anaacha anaingia hii, toka hii anaacha anaingia hii. Si sawa sawa. Muogopeni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah katika hilo, kwa sababu kuna hikma kubwa sana, hikmatun ilahiyatun rabbaniya, kuna hikma ya kiungu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka. Miongoni mwa hiyo ni kupata utulivu wewe, moja. Mbili, kuwa ndani yake katika ndoa kuna mapenzi ya ajabu, kuna mawadda makubwa kuliko hub. Na ndio maana akasema wajaala bainakum mawadda, hakusema wajaala bainakum hubba. Pamoja hubu ndio linatumika sana kwenye jamii, lakini akasema mawadda, mapenzi ambayo huwezi ukamfanyia yeyote kutokana na namna mnavyoishi. Na ndio maana Allah anatulinda sisi na wanawake. Wana uwezo wa kufanya chochote wewe, kupitia chakula, kupitia kinywaji, kupitia chochote, lakini angalia Allah alivyowafunga. Ukakaa naye miaka 10, miaka 20 na mkaishi, mnamuudhi, mnakerana. Kwa hiyo ndugu yangu muoaji, Allah tabaraka wa taala muombe akufanyie wepesi katika mkataba huu mzito. Lakini kingine hapa, unataka kuunganisha udugu baina ya pande mbili, baina ya familia yako wewe na baina ya familia ya huyo ambaye utakayemuoa. Wote hawa ni ndugu zako, watakuwa biidhnillahi alkarim almannan almalik alwahhab, watakuwa ni ndugu zako. Kwa hiyo baba yako wewe ndio baba wa mkeo, na baba wa mkeo ndio baba yako wewe, kadhalika na mama. Mama yako wewe ndio mama wa mkeo, mama wa mkeo ndio mama yako wewe. Tena ni haramu katika suala la ndoa milele mama mkwe, kwa sababu vijana wengi nao katika matatizo yao ni kuwatusi. Kuna vijana wana matusi makali sana, matusi, wanawatukana wakwe zao, wanawatukana familia, wanatukana ukoo. Wapo na pengine anajinasibisha na sunna, Muislamu. Sasa ulipoozeshwa ulikuja mnyenyekevu, ulikuja laini, ulikuja dhalili, safi kabisa, lakini mbona sasa baada ya hapo umekuwa ukamatiki? Kadhalika wanawake nao wako namna hiyo, wanapoolewa baada ya muda hutafuta marafiki ambao si wa sawa sawa, wanaoharibu wake. Wengi katika ndoa, katika wanawake wanaharibiwa na mashoga. Wengi katika mashoga na marafiki ni wabaya, wanazibomoa ndoa kwa makusudi, na watu wengi hawapendi ndoa zikae sawa sawa. Akimwona hivi mume na mke wanatoka waenda zao sokoni, wanasafiri pamoja, ndani hakuna kelele, watoto hakuna magomvi, wanaona shida sana. Litambue hilo. Kwa hiyo angalia marafiki zako, angalia marafiki wa mkeo wanaoingia ndani mwako. Wewe ndio ni msimamizi wa nyumba yako. Na ndoa si ajabu kwetu kwa sababu ni ayatu min ayatillah subhanahu wa ta'ala. Ndoa si ajabu kwetu kwa sababu ni sunnatun min sunanil mursalin. Ndoa si ajabu kwetu kwa sababu ni da'abu salihin. Ndoa ni ishara ya kuwepo Allah. Ndoa ni sunna katika sunna za manabii, bali ndoa ni katika mwenendo na ada na kawaida za wema na waja wema waliotangulia. Barakallahu fikum, sallallahu ilaikum.